Ukisoma Mathayo sura 25 mstari wa 27 mpaka 40, anasema kadiri mlivyomtendea mmoja wapo wa wadogo hawa, mmenitendea mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, wana wa Mungu. Kuokoka tumeokoka, lakini tukiwa kuwatendea watu mema. Si nimeeleweka vizuri? Kuwatendea watu mema. Kadri unavyotendea mtu, unamtendea mchungaji, Mungu utamuona. Utamuona mchungaji. Yeye ana shida ya daftari ya shilingi 1000. Msaidie. Haleluya, wana wa Mungu. Umjali, kujali maana yake sisi kwa sisi tujaliane kwamba hali imekuwa ngumu, tumbebe, tubebeane mzigo. Kuta watu wengine hamna bana, ana hela yake hamna bana. Amesema inadaiwa 100,000, mimi sitoi hela yangu. Kwani hii tumekubaliana kwamba natoa hela, mimi sitoi hela. Naona mtu anajidama kabisa anataka kufa. Ni nini? Kule kuna deni. Watu wanatukaba, wanamkaba mchungaji, tunadaiwa hela za service ya gari. Sasa na wenyewe mpaka tuchangishe. Kama una hela unachomoa mfukoni, unampa, anafanya nini? Service. Tumshangilie Bwana Yesu. Kadri unavyofanyia mwenzako, uliofanyia mdogo huyu, mmemfanyia nani? Mungu. Mnataka mpaka Mungu ashuke. Siku ile mtu mwinjilisti alisema hapa kwamba jamani, nikachukua kitungi, nikachukua pesa, nikamwambia Mungu chukua sasa. Mungu akupokea. Sema kumbe ni mali ya watumishi, wape. Sema mchungaji chukua hii, hiyo ndiyo haki yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ukitoa kwa Bwana, Mungu anakubariki. Lakini ukitoa na kwa watu, Mungu anafanya nini? Anakubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mambo ya kusikitisha kweli. Mtu mpaka anaugua kwenye nyumba, mpaka anataka kufia kwenye nyumba. Wapendwa wapo, hata wakwenda kumsalimia hamna. Mnapata habari jamani, mgonjwa hamna. Hapo tunatakiwa kumjali nani? Ndugu ndiye uonyeshe kama ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27. Dini safi iliyoko ambayo haina taka mbele za Mungu ni kufanya nini? Kuwatazama yatima, kuwatazama wajane katika ziki yao na kujilinda na dunia. Nimesema Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27. Mimi nasikia vizuri sana. Na kujilinda na dunia pasipo nini? Pasipo mawaa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, mwana wa Mungu. Haleluya, wana wa Mungu. Yatima hatuwaoni, wajane hatuwatazami, lakini mimi kwanza, mimi kwanza, mimi kwanza, mimi kwanza, mimi kwanza, mimi kwanza. Watu wanapata shida, watu wanaugua. Mimi nilienda hospitali, nilikuwa nimepata ajali nikaenda Bugando. Ukienda hospitali zile kubwa ndio utajua kumbe kuna ajali. Kumbe kuna watu mtu anaugua hata miaka mmoja bado yuko hospitali. Hana chakula. Anakula chakula cha hospitali. Nguo zinaisha, navaa nguo uniform ya hospitali mpaka inachanika inaisha. Hakuna hata kumpa kwa kitenge. Sisi tumeweka nguo mpaka masanduku yamejaa, mpaka mengine yanaliwa mende. Haleluya, wana wa Mungu. Nimesema uongo, nimesema kweli? Tukiamua saa hizo ukaguana, tukaenda twende kwa mama Kemi mke wangu, huyo hata jikwaa. Haya sasa leta nguo zako sebuleni, alafu tuanze kugawa. Inawezekana akagawia nusu ya kanisa hili. Lakini wale kuna watu yatima hawana hata nguo ya kuvaa. Hawana, wanajifunika ngumi. Sisi tunawaangalia tu. Mungu atakulinda tu. Mungu atakubariki tu. Tunawatia moyo tu kwa mdomoni. Hapo tunawajali hatuwajali? Tunawajali hatuwajali? Hatuwajali. Haya, Efeso 5 mstari wa 8. Enendeni kama watoto wa nuru.
Wa 8 mpaka wa 10, neno la Mungu linasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru.
Mlikuwa giza, mmekuwa nuru. Mpaka wa 10.
Bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru.
Enendeni kama watoto wa nuru.
Kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana.
Wema wote na haki na kweli.
Ukihakiki ni nini yampendezayo Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, wana wa Mungu. Kolosai 1 mstari wa 10. So
Wakolosai 1 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema,
kama wajibu wetu kwa Bwana, kumpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema,
njema, na kuzidi katika maarifa
na kuzidi katika maarifa ya Mungu.
ya Mungu.
Tumshangilie Bwana Yesu. Tukimpendeza kabisa, sio tena kidogo, kabisa. Sasa inakuwa ajabu, hatumpendezi kabisa. Kwa nini? Hatujali. Usipojali, kwenye Kiingereza nimesema imeandikwa neglect. Mtu anaacha kwa makusudi mazima, yaani anajua kwamba hapa nikienda hivi niko vizuri, lakini anaamua kupinda, anafanya kinyume. Wokovu. Haleluya, wana wa Mungu. Yaani anasema tukianza kwenye wokovu tuendelee hivyo mpaka mwisho, si ndio maana yake anasema? Lakini nikachora mstari. Sina leo siingii kwenye kuchora, lakini nilichora mstari. Umetoka huku, anasema zamani tulikuwa giza, ulipofika hapo ukapata nuru. Anatakiwa hapo ulipoanzia kwenye nuru hapa ukazane kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu hadi mwisho. Yaani mwisho maana yake Yesu anarudi. Bwana Yesu apewe sifa, au anakutwaa. Lakini watu wengi wanazimia wapi? Njiani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anayetenda hapa tungekuwa hatuzimii moyo. Eti mnasemaje? Unaona watu wanazimia tu. Ni nini? Unashangaa. Hii jamani sio relay. Relay mnaifahamu? Kukimbia kule kwa kupokezana vijiti au kukimbia mara nne. Mtu anaanza vibaya anamaliza vizuri. Hiyo ni bahati nasibu. Hebu mnasemaje? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, wana wa Mungu. Sio Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Maana sisi ametuacha tena, sisi ni wakubwa. Mimi na miaka 24. Kaa na miaka yako 24. Tulia, msubiri Bwana akupe wa nini wako. Tumshangilie Bwana. Sasa unajua mimi naona nini na nini. Yaani wokovu saa hizi wokovu umeharibika. Tunauharibu sisi wenyewe, hatujali. Mambo ya kusikitisha. Bwana akasema unaona nyumba hii imejengwa matofali haya yameishia kozi hii. Wakaweka nyingine matofali ya nini? Ya bloko. Yale mvua iliponyesha matofali ya udongo yamemomonyoka karibu yanaisha, nyumba inadondoka. Hapo kuna kujali. Bwana Yesu apewe sifa. Hauna watujali. Maisha mimi naona tu hamna shida tu. Hata mimi yani yoyote tu sawa tu. Yaani mimi naona nilivyo hivi, nimevaa vizuri, tena niko vizuri kabisa, tena naenda mbinguni. Wewe hujajali wokovu. Wakikukuta mama kabisa uliovaa, simama tukuone, tukupige picha, tupeleke si kwa baba mkwe, atakuona. Eti mabeki inailipa hiyo. Amepeleka kwa baba mkwe. Wewe uliovaa kanisani, sio kanisani, uliovaa njiani. Wewe unavyotenda. Nasema uongo, nasema kweli? Kwamba ukisimama hapa au tu picha ikaenda kwa shemeji zako, watasema aisee, kwa kweli mama amevaa vizuri. Hamna. Unavaa sawa na wadada, unafanana na wadada au wadada wanavaa, yaani aibu. Tumevuka mwaka sawa, lakini je, tunaujali wokovu? Tuko vizuri? Turudi tena kukemea uzinzi, turudi tena kukemea uasherati, turudi tena kukemea wizi, turudi tena kukemea jamani kutotoa. Sasa hii nini? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, wana wa Mungu. Unakuja mwaka jana ulikuwa unaongea kanisani, na leo unaongea kanisani. Mwaka jana ulikuwa hutoi, na mwaka huu hutoi. Mwaka jana hukufunga, na mwaka huu hufungi.
Haya, ulikuwa utoi na mwaka huu utoi. Ulikuwa uji kanisani na mwaka huu huji. Moyoni umesema siji. Kwani mimi nakulazimisha uje? Usije. Wewe usijali wokovu. Bwana ameniambia, unaona wanajenga nyumba lakini matofali mengine ya nini? Ya udongo. Yanamomonyeka. Yanaharibika yote mvua inaponyesha. Unaona nyumba karibu inaanguka nini? Matofali yameshalika. Niseme labda Kiswahili kwa Kiingereza. Ya sijui Kiswahili. Yamelika. Yamemomonyoka yote.